Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Alhamisi tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2020. Karibu tena siku nyingine hii hapa nikuletee magazeti yetu haya hapa pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyokuwa kawaida, tunaanzaga na gazeti hili hapa la michezo la Mwanaspoti. Wanakuambia striker anakuambia Ivory Coast aipasua Yanga, ni yule aliyemkimbia Msuva Kaze, anakuambia vigogo wamfungia kazi. Hapa anakuambia hapa Premier League leo Alhamisi ni Sheffield pamoja na Man United saa 5 usiku. Wanakuambia hiyo Simba Sport Club haiachi kitu, anakuambia yaachiwa msala na Morrison. Pia anakuambia Ambundo aikamua Gor Mahia mamilioni, aliteta katibua hapa tu. Wanakwambia Neymar Mendes atishiwa maisha, anakwambia mechoma, anakwambia Lampard awashukia mastaa wake Chelsea huko. Gazeti la Mwananchi kama unavyoliona hapo, anakwambia kina Mdee watuhumiwa kuandaa kongamano Bawacha, wenyewe wajibu, anakwambia wajasiriamali wanavyoandaliwa kuuza zaidi nje ya Tanzania. Pia anakwambia hapa wanafunzi wadaiwa kuiba viti 108 shuleni, anakwambia kila mmoja alikiuza kwa shilingi 5,000, wazazi sasa kulipa shilingi 10,000, milioni 10. Wanakwambia Mr. Kuku akili kushiriki upatu, DPP achukua shilingi 5.4 bilioni. Anakwambia Nkwabi Rage wafunguka Simba Sport Club. Anakwambia TAKUKURU yarejesha 5.8 milioni kutoka QNet. Haya, anakwambia vilio baada ya mazishi ya ajali ya walioua ndugu saba. Ukurasa wa 5 wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari ya kusikitisha kabisa hiyo. Mpenzi mtazamaji, anakwambia vifo vilivyoacha simanzi kwa wengine mwaka 2020. Dr. Mpango atoa maagizo TRA, watumishi 22 kuchunguzwa. Ukurasa nyuma hapa anakwambia mazoezi ya cheka da si mchezo, akimsubiri Mfilipino Dom. Anakwambia Mwabi Raje wafunguka Simba. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji. Gazeti hili hapa la Habari Leo wanakuambia daraja la Kigongo Busisi sasa kuitwa JPM. Wanakuambia ndugu saba waliokufa ajalini Singida wazikwa. JPM wanakuambia mmeanza vizuri. Anakuambia kampuni za kitapeli, anakuambia urasimishaji ardhi kukiona. Pia hapa anakuambia vigogo 22 wa TRA wasimamishwa kazi. Ukurasa nyuma hapa nakwambia Mourinho sikupewa muda Man U Ntibazonkiza. Wanakwambia sasa ampa jeuri kaze. Dodoma jiji laipania Yanga, ndugu wavutana mazishi ya Jengua. Gazeti la Nipashe wanakwambia waziri Mpango awasha moto, aagiza maafisa 22 TRA kusimamishwa kwa kuchunguzwa, wamo mameneja wa mikoa. Wanakwambia hapa utendaji mawaziri wa mkosha Magufuli, DC awacharaza viboko wanafunzi pamoja na wafanyabiashara. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Boko tutawashika, anakwambia Kaze atamba kikosi Yanga Sport Club kimeiva. Kocha huyo aeleza sifa yake ya ushambuliaji, sasa ni mwendo wa dozi. Gazeti la Jiji wanakuambia Dida anakuambia Nokia kutua IHF, anakuambia waziri ataka ujenzi wa miaji ufanyike saa 24. IGP Sirro aonya kampuni za ulinzi. Dr. Mpango asimamisha 22 TRA kwa uzembe na ufisadi. Anakwambia wadaiwa kubambikia watu kodi. Anakwambia kuhamisha maafisa waliokaa muda mrefu vituoni. Pia hapa anakwambia waziri wanyonge walindwe na sheria. Anakwambia aonya wananchi kutoijaribu serikali. DC Arusha ampinga mbunge. Anakwambia Zidane Benzema striker bora Ufaransa. Anakwambia si Silaha tano moto za Saido. Pia nakwambia hapa Simba yarudi FIFA, sakata la Kichuya. Jamvi la Habari wanakuambia Pinda, asanteni SUA kwa kutimiza ndoto yangu. Hapa nakwambia mmeanza vizuri. JPM wanakuambia Rais Magufuli awasifu mawaziri wakati akiongoza kikao cha baraza la mawaziri Dodoma. Anakuambia Dr. Mpango awasha moto TRA, awasimamisha kazi. Anakuambia watumishi 22 tuhuma za rushwa kubambikiza wafanyabiashara kodi kubwa. Anakuambia wamo mameneja wa mikoa, wasimamizi wa vituo vya maofisa, ataka uchunguzi ufanyike na apewe ripoti ndani ya siku 90. Atoa maagizo lukuki katika kikao kazi cha viongozi wa juu wa mamlaka. Ukurasa nyuma nakwambia TFF waliosajiliwa dirisha dogo kucheza ligi kuu wiki hii. Mzee Jengua aziko na maelfu. 7 Mosha Bosi Sony Music Afrika Mashariki. Anakwambia Bashungwa aagiza kamati ya kusimamia haki za wasanii. Anakwambia kuleta matokeo chanya. Anakwambia Kisinda kuwavaa Dodoma Jiji FC. Hatimaye Thierry kocha mpya Mtibwa Sugar. Aha. Gazeti la Majira wanakuambia vigogo TRA watumbuliwa, waziri aagiza uchunguzi, wanatuhumiwa kwa ufisadi. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia waliofariki ajali Singida wazikwa. Anakuambia mpango wa kuipeleka jamii kidigitali yaanza kuratibiwa. Ukurasa wa nyuma wanakuambia majina mengine yatakayotemwa Yanga yatua kwa viongozi, kocha Namungo abadili mbinu kuivaa wa Sudani. Gazeti la Uhuru wanakuambia baraza la mawaziri ni mwendo mdundo. Anakuambia Mwigulu aagiza aliyemwagia tindikali mkewe kesi ichunguzwe upya mara moja. Pia anakuambia waziri Biteko atangaza kiama kwa watoroshaji madini nje.